Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, upo nami Hano Dochi kwenye kipindi chetu cha maisha na mziki. Nao tumekutana na msanii mkubwa, msanii ambaye anafanya vizuri, anaendelea kusumbua nje na ndani ya Malawi. Oya brother, ni vipi?
Yo, Fresh, fresh kabisa.
Unyama umepoa sana mzee,
Ah, kawaida yangu.
unyamwezi mwingi nimeona hivi.
Ah, kidogo tu.
Oya, Tukimwongelea Kenzo Boy, tunamwona msanii wa design gani na ameanza mziki lini labda?
Sio sana. Muziki nilianza zamani.
Okay.
Yeah, na ukiongelea Kenzo Boy ni msanii ambaye yuko peace na kila mtu, sinaga mambo mengi mengi.
Anafahamika sana kwenye sifa za kuspendi. Sasa kuna muda hizo mambo zinaleta ukakasi, maana watu wanashindwa kuelewa hiyo hela inatoka maybe kwenye mziki wake au kuna vitu vingine vinamuingizia hela.
Na biashara nyingi tu za kutafuta hela.
Yes.
Na kuspendi kwenye muziki ni kawaida yangu kwa sababu huwa sipendi nitoe kitu ambacho hakina quality.
Vizuri sana. Kwa ili ukamilishe project, maybe tuanze na audio studio, tunaingia video hadi promotion na kugharimu kiasi gani mama?
Okay, kwanza kwenye muziki studio naweza kugharimu hata 100,000 kwa sababu natoka hapa kambini naenda outside, naenda town.
Yes.
Muziki ndo yani sijui, yani ni gharimu sana kwenye mambo ya video sasa. Yani gharama yake ni kubwa.
Video, yes. Zipo location.
Location, kusafiri.
Yes.
Yani director akileta location akiniambia ipo sehemu fulani, lazima niende huko.
Hamna ubishi mzee.
Lazima niende huko.
Ni hela inawekwa chini.
Kila kitu ambacho ataniambia inabidi nifanye ili muziki uwe sawa.
Unajua wasanii wengi wanakuja kwenye mziki huku wakiona maybe wasanii wakubwa kama nyinyi mnavyoishi, mnavyospend hela, wanadhani ni vitu vya kawaida tu, wakija watafikia malengo kwa urahisi kama wanavyowaona nyinyi. Ni changamoto zipi ambazo zipo ili mpaka msanii afikie kupata hela au kulipwa na mziki anaofanya?
Kulipwa inabidi kuna nini, kujituma tu. Fuatilia kila kitu, ukifuatilia lazima utalipwa. Kama unataka muziki ukulipe, basi unajituma kufuatilia utalipwaje. Unaelewa?
Yes.
Ukitaka kupata hela unafanya kazi tu yoyote tu, kazi zipo nyingi sana za kufanya.
Yeah, iko hivyo. Kwa mziki wako unakulipa?
Muziki wangu unalipa, uko sawa.
Uko sawa, unalipa, digital platform zote zinalipa.
Yaani ambayo inalipa ni YouTube tu, hizo zingine siwezi nikadanganya. TikTok yangu hailipi.
TikTok hailipi, ila YouTube inalipa.
YouTube inalipa. Labda ni TikTok nikienda live nini ndio unaweza kupata hela, lakini kulipwa eti umepost ulipwe, no.
Oh yes. Ndio na iko hivyo.
Yeah.
Pia kuna watu wamekuona na wamesema eti YouTube yako inalipa. Wapo wasanii wengi wanakuona. Kwa upande wako ni muda gani maybe ambao ili ufikie hadi kulipwa na YouTube unaweza ukaupoteza?
Nilipambana sana promotion, kupata watching hours nini, kufanya kazi nzuri ili watu wengi wanipate viewers nyingi. Yeah, ili nifike kwenye nani stage ya kulipa. Kwa hiyo nimefanya kazi nyingi sana.
Mziki unakula hela kubwa. Ili ufanye mziki ni hela inaenda.
Yeah.
Sasa inafika time mtu anakuja kwenye industry ya mziki, anafanya maunyamwezi yake, afu baada ya siku anapotea. Huku akitegemea maybe akija sijui kwa urahisi tu atapata hela. Kwa upande wako unawaambia nini watu ambao au wasanii ambao wanakuja afu wakiona zile challenges za mziki wanapotea kwenye industry?
Ya kupotea kuna mambo mengi. Kupotea labda watu hawajakupokea vizuri, kupotea kwa sababu muziki una mambo mengi sana. Kuna time unaweza ukatoa muziki ukakata tamaa ukasema acha niache tu kwa sababu unaona watu hawapokee muziki jinsi ulivyotegemea.
Yes.
Na sasa watu wengi wanakata tamaa, wengine nani uwezo hawana wa kujisaidia kwenye mambo ya muziki, anaacha. Kwa hiyo akipata manager anaweza kaendelea na kipaji chake tu. Ya, na manager na yeye huwa anawekeza sehemu ambapo anajua kutaingia pesa.
Kuna utaingia hela.
Hawezi akawekeza awe anaharibu hela kila siku.
Na hicho kitu hakipo.
Kwa manager ndo unakutana watu wengi hawana hata management, inakuwa ni vigumu sana.
Yes, hiyo iko hivyo. Afu tukiangalia movement, enjoyment za Kenzo Boy ni kwa haraka haraka tu unaweza ukamjaji huyu jamaa anaweza kamanage hata wasanii wenzake hata wawili watatu. Nini ndio vision yako kwa wasanii wengine maybe kwa upande wa kuwa manage wasanii?
Kwa manager
Yes, yeah, maybe kwa tuseme like label unamiliki maybe wasanii wawili watatu au mmoja.
ina label namiliki msanii mmoja ndo na manage tu basi.
Oh, okay. Anaitwa nani?
Anaitwa LVJ Malawi.
VJ Malawi. Okay, vizuri sana. Zipo tuhuma zinatoka eti Kenzo Boy hela anayoitumia sio hela ya kawaida. Wengine wanakuwa naziza kukuhusisha na imani za kishirikina. Kwa upande wako unaiweka vipi hiyo kauli?
Mimi kwanza sio tajiri, mimi sina hela. Ya, wanavyoona wanaona different kabisa. Mimi sina hela, mimi ni maskini tu kama maskini wengine, nafanya kazi kama kazi za watu wengine wanazofanya kupata hela. Sasa mtu hawezi ukajua, sometimes watu watakuona tajiri wakati unajiona maskini.
Okay. Yes.
Unaona? Mimi sio tajiri bwana.
Sawa.
Ndio hivyo.
Tumeona ngoma nyingi zinasumbua na tuliona pia video yako ya maybe sijui I love you kama vitu kama na hivyo ilisumbua pia. Tutarajie nini kingine? Maana watu washasumbua sana, umewapa muda sana. Na tukiongelea watu ambao ndo wamiliki wa hii kempo kwenye upande wa mziki, waandishi wazuri, watu ambao wanafanya shabiki zao wa enjoy, upo pia. Sasa tunashindwa kuelewa nini ndo mpango wako kwa shabiki zako, maana washasikiliza mambo ya watu wengine sana.
Ya, mpango wangu mimi najikubali kwanza.
Yes.
Na kuhusu kusubiria, yani kuna vitu vingi vya kuwashangaza mashabiki zangu ambavyo naandaa, sio vile ambavyo wenyewe wanasikiliza. Kuna muziki wa Kibembe hapa nimetoa, bado upo TikTok, lakini kuna kazi kubwa ambayo inakuja, ni collaboration moja kali, ambazo ni collaboration kama 4 hivi za wasanii wakubwa wakubwa
Wasanii wakubwa wa ndani ya Malawi au nje ya Malawi?
ndani ya Malawi, wa nje ya Malawi. Kwa hiyo ni collaboration moja ambayo nikitoa basi kambi nzima itatetemeka, yani wajue basi, kwa sababu yani mimi nasikiliza tu kelele, muziki unavyoenda nini, lakini hizo ngoma ni vigongo vipo tu vimekaa ndani.
Utazima mji. Yes, vizuri.
Yani hapa nikipata hela tu naachia hivyo vitu. Unajua mimi upande wa location nini, muziki upo, lakini siwezi nikatoa muziki kama kichaa.
Ya, mziki unaomba hela.
Inabidi nipange location, kila kitu, unakutana ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana unaona nakaa kimya. Nimetoa kanyimbo ka Kibebe, nimeweka TikTok, challenge zimeanza taratibu, basi very soon nitatoa kwanza hiyo, baadaye mawe yanafuata.
Yanaachiwa vizuri sana. Hivi tukisema maybe kwa video moja haraka haraka, ushawahi kuspendi hata milioni 2 au milioni 3 kwa kuandaa video?
Video nishawahi kuspend hata milioni 4 kwenye video.
Hata milioni 4. Yeah. Kwa unawekeza hela kubwa mzee, unaweka nguvu kubwa sana.
Yeah, so unakutana umefanya video milioni 4 alafu mtu anakuja anaanza kujaji video.
Inakuwa vizuri.
Oh, hapa umekosea, hapa unakosea. Lakini hajui umefanya nini?
Umewekeza kiasi gani kwenye hiyo video?
Umewekeza kiasi gani?
Ujuaji unakuwa mwingi sana.
Muda mwingine tunafanya ili kufurahisha mashabiki. Ya, na kuna mashabiki ambao wanajua Kenzo hawezi akaniangusha. Wakisikia Kenzo anatoa video wanajua ni kali.
Yes.
Sasa ni vigumu sana mimi kufeli kwa sababu nimeshaanza vikali, naendelea kufanya vitu vikali tu.
Yes.
Bora ni hali kama sina pesa sitotoa. Yeah.
Tuna utaratibu wa kuona collaboration nyingi sana ambazo unazifanya na ni kubwa.
Ndio.
Yeah. Hizo deals au hizo connection unazipata vipi mzee?
Naongea na watu vizuri, ndio maana kuna mabrother hata hapa hapa kambini ambao wana connection kubwa kubwa tu, ila wanakaa kimya. So hapo mwanzo nilikuwa jifanya brandi sana, lakini saa hizi mimi nimegundua siko brandi bado, na mimi najitafuta. Kwa hiyo nikaanza kujishusha mbele ya watu, na watu wakasema kwa jinsi umejishusha basi utakuwa unashika hapa na hapa na hapa na hapa, kuna collaboration connection hizi hapa na hapa, au sio?
Yes. Wewe ndio hivyo brother.
Ndio hivyo.
Kwa upande wako na nini cha kuambia shabiki zako labda?
Shabiki zangu waendelee kunisupport, kufollow account zangu zote. Wao wanaona tu, unajua mziki na mambo mengi, nikikosea wanisamee. Ya, ndio hivyo.
Yes, mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ulikuwa nami Hano Dot kwenye kipindi chetu cha maisha na muziki, na hii ni Kenzo Boy ambaye tupo naye. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na watu wengine ili upate update nyingi next time.